Mungu awabariki wapendwa katika Bwana. Tunayo neema kuiona siku ya leo, si kulingana na kile tunachokijua sisi, si kulingana na uwezo wetu, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nimekuja kivingine zaidi, sio kama mahubiri, lakini ni kama ushauri tu. Nataka nizungumze na wewe mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, lakini kabla yote naomba tumwombe Mungu ili tumkaribishe katika kipindi hichi awe pamoja nasi. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru Baba kwa yale yote ambayo umetenda kwa ajili yetu. Tukuzwe, uheshimiwe, uhimidiwe milele na milele. Asante Baba kutuwezesha kuiona siku hii ambayo imependeza Baba. Tunakualika katika ibada hii Baba, uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Mbariki yule anayekwenda kusikia, utusamee makosa yetu katika jina lako Yesu Kristo. Damu yako Baba iwe juu yetu, ituoshe na kutusafisha ili tuweze kufika viwango vya juu. Naamini Baba wewe ni mwaminifu, tutatenda yote kwa imani. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Hallelujah. Ndugu zangu, dada zangu katika Bwana, naomba niongee na wewe kwa muda huu kwamba kuna vitu ambavyo vinakukwamisha katika maisha yako ya kiroho, lakini inawezekana hujavigundua. Ila leo nataka tuzungumzie jambo moja tu ambalo ni la msingi sana, japo watu wanaliona la kawaida, japo watu wanalizoea, japo watu wanalichukulia poa, lakini ukilielewa kwa undani utaona ushawishi, utaona maana zaidi na ukubwa wake. Mungu akubariki sana. Leo nataka nizungumzie marafiki au urafiki. Unajua, hapa naongea na wana wa Mungu na binti za Mungu, wale ambao wanadai kwamba wameokolewa. Nataka niseme kwamba tujaribu kuwa na maisha ya kuchagua marafiki, kwa sababu si kila rafiki tunayekutana naye katika maisha yetu yuko sahihi katika maisha ya kiroho, kwa sababu wengine wanakuja kutufanya hatua tulizokuwa nazo kuliko kuendelea, sisi tunarudi nyuma. Anakufanya unapiga hatua mbili mbele alafu hatua nne nyuma. Unajikuta uendelei, unajikuta ubadiliki, unajikuta ni mtu yule yule. Kumbe sababu ni marafiki wanaokuzunguka. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba marafiki wana ushawishi mkubwa. Maana neno la Mungu linasema mazoea mabaya au ushirika mbaya huharibu tabia njema. Ushawishi ulio nyuma ya urafiki ni ushawishi unaofanya rafiki yako akiwa mlevi na wewe unaweza ukawa mlevi siku moja. Rafiki yako akiwa mwizi na wewe unaweza ukawa mwizi siku moja. Kuna msemo unasema kwamba niambie yupi unayekaa naye au unayekuwa naye, alafu mimi nitakwambia wewe ni nani. Kwa hiyo watu wanachukua picha moja kwa moja kwamba wakimwona mtu unayeshirikiana naye, mtu ambaye uko naye karibu, Moja kwa moja wanakujua wewe kupitia yule mtu. Kwa hiyo ikiwa yule mtu ni kibaka na ndiye rafiki yako, watu wanaelewa kabisa kwamba wewe nawe siku moja utakuwa kibaka, au wewe ni kibaka kabisa. Ikiwa yule mtu ni malaya na ni rafiki yako, mmeshibana kabisa, watu wote watajua kwamba wewe ni malaya. Na hata kama ukipinga hilo, hata kama hujawa malaya, lakini tambua kwamba iko siku utakuja kuwa malaya. Kwa hiyo madhumuni ya mashauri haya ni kwamba tuchague marafiki. Maana neno la Mungu linasema wingi wa marafiki unamfanya mtu achanganikiwe, unamfanya mtu asijielewe, lakini yupo rafiki ambaye ni mwaminifu. Haleluya. Tuchague marafiki tunaofanana nao. Maana neno la Mungu linasema pia kwamba hakuna ushirika kati ya giza na nuru. Sisi tunaojiita leo wana na binti za Mungu hatutakiwi kuwa marafiki na watu ambao hawajaokolewa. Haimaanishi kwamba hatutawapenda, hapana, kwa sababu neno la Mungu linasema pendeni watu wote, pendeni hata maadui zenu. Haimaanishi kwamba sio ndugu zetu wa kimwili, tunakuwa nao katika vikao vya familia, tunakuwa nao mahali popote, mashuleni tunakutana nao, na haimaanishi kwamba sisi tutakuwa tunawakimbia tukiwaona, hapana. Lakini tunachokiongelea hapa ni ule ushirika. Tusikubali kushirikiana na mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana huyo atakupeleka kulingana na yeye kile anachokifanya. Naomba tusome neno la Mungu. Neno la Mungu katika Amos. Tusome Amos. Neno la Mungu katika Amos 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ujue tunaye kuona naye leo, unayedai kwamba ndiye rafiki yako, ni rafiki yako kwa sababu mnaelewana. Kwa hiyo hakuna ushirika wa watu ambao hawawezi kuelewana. Ndio maana mtu anayesikia na asiyesikia kuna muda wanakuwa wanabishana kwa sababu hawaelewani. Mtu anayeona na mtu asiyeona, kuna mara huyu anayeona anamwambia njia iko huku, yule asiyeona anakataa, anasema mimi naona njia huku. Ina maana ni watu wawili tofauti. Vivyo hivyo na mtu ambaye anasema amempokea Yesu, ina maana ameokoka. Mtu ambaye ameokoka hatakiwi kuwa rafiki wa kila mtu. Unatakiwa kuwa mtu mwema kwa kila mtu, kwa sababu tumeambiwa tuishi kwa amani. Kuishi kwa amani ina maana uwatendee watu vizuri, lakini haimaanishi kwamba watu wote watakuwa marafiki zako. Ili uwe rafiki wa mtu unatakiwa kumjua vizuri, kumtambua vyema, kumwelewa, alafu ndo umchague kuwa kama rafiki. Marafiki wengi wanatupenda kwa sababu ya wadhifa tulio nao. Marafiki wengi wanakuja kwetu kwa sababu ameona faida fulani ndani yako. Marafiki wengi wanatusapoti tukiwa tuna uwezo fulani, lakini kipindi cha shida marafiki wanakimbia. Marafiki wanakuwa hawana hata msaada kwako, hata wa kimawazo. Wanakuwa wanakuacha, wanakuonyesha kisogo. Hiyo yote inamaanisha kwamba rafiki ambaye uliyemchagua hukujifunza kabla ya kuchagua, hukumsoma huyo rafiki kabla ya kumwambia wewe ni rafiki yangu, Ulichukua kama marafiki wa Facebook, ulichukua kama marafiki wa Instagram, ambao wengi wetu hata kuonana hatujaonana, lakini tunaita ni marafiki. Kwa hiyo usichague rafiki kama rafiki wa Facebook. Maana Facebook ukiwa hivi, ukiona picha imekupendeza, unatuma maombi yako ya urafiki. Lakini urafiki wa kweli haupasi kuwa hivyo. Urafiki wa kweli unatakiwa ujengwe kwenye misingi ya neno la Mungu. Naomba tusome Zaburi. Tusome Zaburi 1:1. Tutapata wazo hapa. Zaburi 1:1. Zaburi 1:1. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mungu awabariki sana. Inatakiwa hata marafiki wanaotuzunguka wawe marafiki ambao ni vielelezo, wawe marafiki ambao ni mfano, ni marafiki wanaopenda kulizungumzia neno la Mungu, ni marafiki ambao watakufanya maisha yako au afya yako ya kiroho iwe njema. Maana kuna maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yanahitaji chakula ambacho ni neno, na maisha ya kiroho yakikosa neno yanadhoofika, yanakuwa ni maisha ambayo hayana afya ndani yake. Kwa hiyo unahitaji kukaa pamoja na watu wanaolitafakari neno la Mungu, wanaolizungumzia neno la Mungu, ili na wewe uweze kufaidi. Ni namna ya watu ambao unaotakiwa kuwachagua kuwa kama marafiki. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba tunaye rafiki mmoja ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na ni rafiki mwema aitwaye Yesu Kristo. Huyo hata kama ingekuwa kifo, alikubali kwa ajili ya mimi na wewe kuokolewa. Kwa hiyo unaona ukuu au ukubwa au undani zaidi wa urafiki uliopo kati yetu sisi na Bwana Yesu. Bwana Yesu alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Ni urafiki mpana sana, urafiki wenye kilindi kikubwa sana, urafiki ambao sidhani kama kuna mtu anaweza kukubali kufa kwa ajili ya rafiki yake. Lakini Bwana Yesu alifanya hivyo. Alikuwa ni mtu mwema, lakini alibeba mizigo yetu. Alikubali kubebeshwa maumivu. Alikubali yote ili mimi na wewe tukombolewe. Naomba tusome Yohana kwa kumalizia. Yohana 15:13. Yohana 15:13 inasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mungu awabariki sana. Tuachane na marafiki ambao wanaotufanya tuipende dunia. Tuachane na marafiki ambao wanaotufanya afya yetu ya kiroho isisonge mbele. Tuachane na marafiki ambao wanaotufundisha kukataa Mungu na kuiendea dunia. Maana marafiki wengi wapo kwa ajili ya nasa za dunia. Kwa hiyo tunatakiwa kuchagua marafiki, maana urafiki una ushawishi mkubwa ambao unaweza ukakupeleka gizani au ukawa nuruni. Ukikutana na rafiki ambaye anayelitafakari neno la Mungu, atakupeleka kwenye mambo ya Mungu.
Na ukikutana na rafiki ambaye anaipenda dunia, atakupeleka kwenye mambo ya kidunia. Kwa hiyo ni wewe leo kufanya maamuzi na kuchagua yupi ambaye ni rafiki anayekufaa. Mimi leo nimemchagua Yesu kuwa rafiki mwema kwa sababu hawezi kuniacha katika nyakati zote zile. Nikiwa wakati wa shida namuomba yeye na ananisaidia. Nikiwa hata nilikwisha kukata matumaini, yeye huja na kunifariji. Na huyo ndiye rafiki. Hizo ndizo sifa za rafiki ambaye anaweza kukutetea hata kama haupo. Anaweza akakusemea mema hata kama haupo. Anaweza akakubali kupigwa kwa ajili yako, akakubali kutoa uhai wake kwa ajili yako. Huyo ndiye rafiki mwema. Sio rafiki mnafiki, sio rafiki mchoyo, sio rafiki ambaye anakufundisha ulevi, sio rafiki ambaye ni mchawi, sio rafiki ambaye ni malaya, sio rafiki ambaye anaipenda dunia na mambo yake yote. Mtukanaji, msengenyaji ni yeye, mlaghai ni yeye. Mungu awabariki sana. Kaa mkao wa kumchagua rafiki. Tusichague marafiki kama tunavyochagua marafiki wa Facebook. Tumwombe Mungu ili aweze kutuonyesha marafiki wazuri. Lakini rafiki wa kwanza aliye mwema ni Bwana Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.